Kuhakikisha kwamba tunaendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Tukiweza kulifanya jambo hili, tutakuwa tumeimarisha chama chetu, lakini tutakuwa tunaelekea sasa kwenye uchaguzi mkuu tukiwa na umoja, tukiwa na mshikamano, tukiwa wamoja na tukiwa sote tunakwenda kwa furaha. Hakuna mtu mwenye kinyongo, hakuna mtu roho imenyongeka, sote tunakwenda kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi. Imani yangu ni kubwa na imani ya chama chetu ni kubwa kwa mkoa wetu wa Kaskazini na hasa kwa wilaya yetu hii ya Kaskazini A. Sina mashaka, najua tutaweza kufanya vizuri na hatimaye tutaweza kushinda katika maeneo yote ambayo Chama cha Mapinduzi kitasimamisha wagombea. Sisi kawaida huwa hatuachi kitu, hakuna pahala si hatuna mgombea. Hichi chama kikubwa, ukimaliza ukifanya vizuri, mimi nakuhakikishia viongozi hawa, mimi naamini tutakwenda kutenda haki, si ndivyo jamani? Lakini naamini tutakwenda kuchagua kilicho bora, maana lazima tupeleke mtu mwenye sifa. Sisi tunakwenda kushindana mwisho huko, maana mwisho sisi tutateuana, tukishamaliza tutapata mgombea wa CCM, si ndio? Lakini baadaye kuna na wagombea wengine wa vyama vingine. Mkileta mtu wasiouzika, shida. Tafuteni mtu anayeuzika, tafuteni mtu ambaye atawatetea wana Kaskazini kwenye majimbo yenu, tafuteni mtu ambaye atawatetea katika wadi zenu. Lazima tuchague watu ambao wakifika kwenye maeneo yao ambayo tumekusudia waweze kufanya vizuri. Sasa haya mengine haya, huu wajibu viongozi ndio sisi. Leo raha yake hichi ni kikao cha viongozi tu, kila mmoja atimize wajibu wake. Wale wanaopigiwa pigiwa simu, wale wanaofuatwa fuatwa tunawaona, wale wanaopigiwa simu tunaziona. Sisi moye tunaona. Wewe ukipigiwa ukimaliza ile message ifute, sisi tunaiona. Si ushaifuta wewe? Bado sisi tukiitaka hiyo message tunaiona. Acheni kutumika vibaya kwa ajili ya maslahi binafsi. Lazima twende tukaangalie maslahi ya chama. Mwingine anaweza kaona anaambiwa nani? Tunaambiwa sote. Aliye na nia njema ibaki nia njema yake, aliye na nia mbaya basi nia igeuke iwe njema. CCM oye!